Asilimia 43 ya Wakenya walitoa hongo kupewa huduma za umma mwaka jana, huku sasa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS likiongoza kwa orodha ya idara zilizokula mlungula zaidi, ikifuatwa na hazina ya malipo ya NSSF. Kaunti za Uasin Gishu na Baringo ziliongoza kaunti zilizofisadi zaidi humu nchini, huku idara ya polisi wakisalia juu kwenye ripoti iliyotolewa na tume ya kupambana na ufisadi EACC.
Ripoti ya tume ya EACC ya mwaka wa 2024 imetaja utoaji na upokeaji hongo kuwa chanzo kikuu cha ufisadi kwenye sekta ya umma. Asilimia 25.4 ya Wakenya waliitishwa hongo ili kupata huduma za umma mwaka 2024.
Many Kenyans have come to believe that unless they give something, they will not receive the services from government offices that they require.
Kiwango cha juu zaidi kutolewa kwa hongo ni shilingi 243,000 kutafuta ajira kwenye serikali za kaunti. Kiwango cha kutoa hongo ili kupata zabuni kwenye serikali kuu ikiwa shilingi 100,000, huku kiwango cha hongo kinachoitishwa ili kupata nafasi ya ajira kwenye tume ya utumishi wa walimu kikiwa shilingi 72,000. Waliolipa kiwango wastani kama hongo walitoa zaidi ya shilingi 4,000. Idara za serikali zinazoongoza kwa visa vya kula mlungula ni pamoja na shirika la huduma kwa wanyamapori nchini, hazina NSSF na idara ya pensheni. Kaunti ambazo kiwango cha juu zaidi cha hongo kilitolewa ni Uasin Gishu, Baringo, Embu, Homa Bay, Bomet, Kakamega, Tana River, Kiambu, Nyamira na Wajir. Idara ya polisi ingali inaongoza kwa ufisadi ikifuatiwa na mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA, mawakili na wanabenki wakifuata, huku maafisa wa wizara ya ardhi na wale wa kukusanya mapato ya kaunti wakiwa kwenye orodha hii. Ukosefu wa kazi, maskini na gharama ya juu ya maisha zikitajwa sababu kuu za ufisadi.
For a person who is seeking employment, willing to pay up to quarter of a million so that they can secure that position. And that is average, which means some people pay more, some people pay less. But an average of over 200,000 Kenya shillings tells us that the levels of unemployment in our country are at a bad state.
Mwenyekiti wa tume ya kukabiliana na ufisadi EACC, Askofu Bishop Oginde anasema kwamba sasa anamtegemea Maulana ili kuhakikisha kwamba ufisadi unakoma kwenye sekta ya umma. Seth Olale, Runinga ya Citizen katika jumba la Integrity, kaunti ya Nairobi.